Shukran jazila kwa wapenzi na wadau wa lugha hii adhimu ya Kiswahili kwa kuweza kupambana na kuhakikisha kwamba Kiswahili kinafikia pale kinapotakiwa kufika. Mimi naitwa Bahati Mtila nikikujuza mengi sana yanayohusu harakati za kukuza na kuendeleza lugha hii adhimu ya Kiswahili. Leo nimekuletea vitabu vya fasihi ambavyo vinatumika kujibia mtihani katika ngazi ya kidato cha nne. Ili mwanafunzi wa kidato cha nne aweze kufanya mtihani wa Kiswahili ni lazima ajibu katika ile sehemu ya fasihi. Ile sehemu ya fasihi basi itakuwa na vitabu kadha wa kadha ambavyo mwanafunzi huyo anatakiwa avijue ili aweze kujibu mtihani wake. Kwa hiyo katika zile sehemu zimegawanyika katika sehemu kuu tatu, ambazo sehemu ya kwanza ni sehemu ya tamthilia, sehemu ya pili ni sehemu ya ushairi na sehemu ya tatu ni sehemu ya riwaya. Hebu tuangalie kwenye tamthilia kuna nini. Kwenye tamthilia kuna vitabu vifuatavyo ambavyo mwanafunzi anatakiwa aweze kuvisoma na kuvijua ndivyo aweze kujibu mtihani wake wa lugha ya Kiswahili. Nikianza na kitabu cha kwanza ni Ngoswe Penzi Kitovu cha Uzembe. Kitabu hiki kimeandikwa na mwandishi maarufu sana marehemu hayati Edwin Semzaba. Kwa hiyo mwanafunzi lazima ahakikishe kwamba kitabu cha Ngoswe Penzi Kitovu cha Uzembe amekisoma ili aweze kujibu mtihani wake wa Kiswahili. Kitabu cha pili ni Orodha. Orodha, kitabu hiki pia kimeandikwa na Steven Leonard, ambacho kitabu hiki pia ni tamthilia ambayo mwanafunzi wa kidato cha nne anatakiwa aweze kukisoma ili aweze kujibu mtihani wake kwa lugha ya Kiswahili. Na kitabu cha tatu ni kitabu cha Kilio Chetu. Kilio Chetu kimeandikwa na Medical Aid Foundation. Kwa kitabu hiki pia mwanafunzi anatakiwa akisome ili aweze kujibu maswali ya tamthilia katika mtihani wa kidato cha nne. Nikija katika upande wa pili ni upande wa riwaya. Pia mwanafunzi anatakiwa asome riwaya tatu ndiyo aweze kujibu mtihani wake wa kidato cha nne. Riwaya ya kwanza ni Joka la Mdimu. Joka la Mdimu kimeandikwa na AJ Safari. Kwa hiyo mwanafunzi lazima asome kitabu kinachoitwa Joka la Mdimu. Kitabu cha pili ambacho mwanafunzi anatakiwa akisome kinaitwa Takadini. Takadini kimeandikwa na Ben J Henson. Mwanafunzi anatakiwa akisome pia kitabu cha Takadini. Na kitabu cha mwisho ni Watoto wa Mama Nitilie. Watoto wa Mama Nitilie, ambacho kitabu hiki kimeandikwa na Emmanuel Mbogo. Kwa hiyo mwanafunzi lazima asome vitabu hivi ndipo aweze kujibu maswali yote ya riwaya. Na mwisho kabisa mwanafunzi anatakiwa asome vitabu vya ushairi. Vitabu vya ushairi navyo viko vitatu. Mwanafunzi lazima ajue vitabu vitatu vya ushairi ndipo aweze kujibu mtihani na ndipo aweze kujibu swali la ushairi. Kitabu cha kwanza ni Wasakatonge. Wasakatonge kimeandikwa na mwandishi Mohamed Seif Watibu. Huyu pia naye ni marehemu. Kitabu cha pili hivi ni Malenga Wapya. Malenga Wapya kimeandikwa na Takiruki. Takiruki maana yake ni taasisi ya Kiswahili na lugha za kigeni Zanzibar. Kwa hiyo Malenga Wapya ni kitabu ambacho kimeandikwa na Takiruki. Kwa hiyo mwanafunzi lazima asome kitabu cha Malenga Wapya ili aweze kujibu mtihani. Na kitabu cha mwisho ni Mashairi ya Chekacheka. Mashairi ya Chekacheka lazima mwanafunzi pia nayo aweze kuyasoma ndipo aweze kujibu mtihani wake. Mashairi ya Chekacheka kimeandikwa na mwandishi anaitwa Theobald Mvungi. Pia hivyo ndivyo vitabu ambavyo mwanafunzi anatakiwa avisome ili aweze kujibu mtihani wake wa Kiswahili wa kidato cha nne kwa upande wa maswali ya fasihi. Asante, usisahau subscribe channel yetu ya Mtila Mswahili TV na kubonyeza alama ya kengele itakayojitokeza ili kuweza kupata dondoo mbalimbali za lugha ya Kiswahili kila pale tunapokuwa tunaziweka. Asante.